Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Ni kukaribishe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe ambaye unaisikiliza AWR Tanzania hivi sasa. Karibu katika baraka nyingine tena nzuri za kuweza kuisikiliza zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia na kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namna ambavyo kipindi cha 10 bora kimekuwa baraka sana. Lakini pia niwashukuru wale ambao wameendelea kupiga kura zao kupitia namba yetu 0675 402 404. Namba hiyo rahisi kabisa, namba ambayo tunaitumia kuweza kupiga kura hapo. Na mimi ni Prince Emmanuel na kualika siku ya leo, maana pia tutakuwa na maingizo mapya, lakini pia tutaendelea kuangalia nani amepanda, nani ameshuka na nani ameendelea kubaki kuwa king'ang'anizi. Baada tu ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wangu ambao wanakwenda kuzungumza nawe Hope Recording Studio, tarejea hapa ili niweze kukwambia kwamba nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili imekamatwa na akina nani. Mimi ndiye Prince Emmanuel, karibu sana.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Hao ndio Hope Recording Studio ambao wamekuwa nami na ndio wadhamini wangu. Nikwambie tu ya kwamba kama unahitaji kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, audio iliyo nzuri sana ya viwango vya juu, basi nitafute ili niweze kukukutanisha na Hope Recording Studio. Na nikwambie tu ya kwamba sisi tunaweza kukufuata wewe. Kama uko hapo Lindi tunakuja, kama uko pale Mbeya tunasogea, kama uko Tanga, Songea, pale Tunduma, popote Igunga kule, na mnahitaji huduma ya Hope Recording Studio, tunakuja hapo hapo kufanya kazi pamoja na nyie kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pia hata kama unahitaji kufanya video nzuri, shooting ya video nzuri sana, basi tunaweza kukufanyia kwa viwango vya hali ya juu. Nitafute tu Prince kwa namba yangu hiyo hiyo ambayo tunakuwa tukipigia kura. Lakini pia unaweza ukanitafuta katika mitandao yangu ya kijamii kupitia Instagram, natumia jina la Uncle Prince _MC. Hapo hivyo unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Lakini pia YouTube pia unaweza ukanitafuta Prince Ema, ukaingia hapo na kuweza kupata mawasiliano yangu na tukaendelea kubarikiwa. Karibu sasa tuweze kuzitazama nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Juma hili nafasi ya 10 imekamatwa na kundi zuri linaitwa The Trio. Wameendelea kubaki king'ang'anizi hivi sasa na wimbo unaosema na Muamini ndio wimbo umekamata nafasi ya 10 juma hili, na nafasi ya 9 imekamatwa na waimbaji wa New Jerusalem Brothers. Naona vikundi vimeamua kushika hatamu hapa na kuingia katika chati kubwa ya 10 bora. Katika nafasi hiyo ya 9 na wimbo wao unaosema Upige Panda.
Nafasi ya 8 imekwenda kwa waimbaji wa kwaya ya watoto kikundi hiki cha watoto wadogo wanaitwa COB. Yatosha Jangwani ndio jina la wimbo ambao umekamata nafasi ya 8, na nafasi ya 7 imekwenda kwa Mashiri Adventist, moja ya nyimbo zao mpya katika mwaka huu tulionao. Wimbo unasema Haleluya, utazame katika nafasi ya 7 hiyo. Na nafasi ya 6 Elisha 5 ameendelea kubaki hapo kwa uzuri na wimbo wake unasema Umetukuka. Tukabarikiwe katika nafasi hiyo. Na nafasi ya 5 imekwenda kwa mwimbaji anaitwa Namsifu Mwita, wimbo unasema Upendo wa Yesu. Tukapate kutazama nafasi hiyo ya 10 mpaka nafasi ya 5.
1, 2, 3, now a minute, now a minute.
Yeah. Yesu sababu yeye ni muweza.
Oh, now a minute, now a minute, yeah.
Yeah. Yesu sababu yeye muweza.
Now a minute, now a minute.
Yeah. Yesu sababu yeye ni muweza.
Oh, now a minute, now a minute, yeah.
Yeah. Yesu sababu yeye muweza.
Ukimwamini Bwana Yesu utapata nguvu tele, kwani yeye ndiye muweza. Yesu anaokoa kweli, ukimwamini yeye, yeye ndiye kimbilio. Namwamini yeye, namwamini yeah, namwamini Yesu. Oh, oh, namwamini, yeah. When I was a sinner, Jesus paid all the price and taught me how to recover. When you believe in Jesus, yeah, yeye hachoki kutuombea kwake Baba juu, yeah. And I still believe in Jesus, yeah. Namwamini Yesu, namwamini, yeah, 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 yeah. Namwamini, namwamini. Oh, yeah. Hey.
Ukimwamini Bwana Yesu kuna uzima, yeye ndiye njia, kweli asema, nitamuimbia yeye daima, ndiye Bwana wa mabwana, yeah.
Yeah.
Upige panda ya Injili, wajue Yesu anakuja tena. Kwa utukufu anakuja, ni furaha siku hiyo. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu
anakuja tena.
Upige panda ya Injili, wajue Yesu
anakuja tena.
Kwa utukufu anakuja, ni furaha siku hiyo. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu
anakuja tena.
Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari, jiweke tayari.
Yesu anakuja tena.
Anakuja, oh, he's coming again. Anakuja, Yesu. Anakuja, anakuja, Yesu. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, yeah. Ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari, jiweke tayari, ni hakika Yesu. Tasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Tasema milimani, tasema mabondeni, dunia ijue. Nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, oh, ni hakika Yesu.
Anakuja tena.
Jiweke tayari,
Yesu anakuja tena.
jiweke tayari.
Tayari kwenda mbinguni. Yesu anakuja tena.
Jiweke tayari, yeah. Ni hakika Yesu. Yeah.
Uwe tayari kwenda mbinguni. Yesu
Kuja tena.
anakuja tena.
2024, huu ni mwaka wa
Tumsifu Mungu Bwana wa mabwana, wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume, haleluya. Ni mshindi, ndiye astahili heshima zote, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana, wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume, haleluya. Ni mshindi, ndiye astahili heshima zote, haleluya, haleluya, amen. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Wenye uhai wanne nao wana msifu, wenye uhai wanne nao wana msifu, Wazee 24 hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo.
Utawala wako ni wa haki Bwana, watu wote kwako ni sawa sawa, hata wenye dhambi Bwana, mvua unawanyeshea kama wema Bwana wapatavyo. Nizunguke nitafute, siwezi pata mtu kama wewe.
Mambo makubwa tena yaliyoshindikana. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Pokea sifa Bwana, pokea wimbo Bwana, utukufu wako umetukuka sana. Hakuna, hakuna wa kulingana nawe, hakuna, hakuna wa kufanana nawe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Pokea sifa Bwana, pokea wimbo Bwana, utukufu wako umetukuka sana. Hakuna, hakuna wa kulingana nawe, hakuna, hakuna wa kufanana nawe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Watafiti wakenda mwezini, usafiri kwa siku nyingi sana, ila kwako ni sekunde tu, tena sekunde haishi. Umefika Baba, umefika, wanione mimi, wanichokoze mimi, nikuite Baba, unashuka sasa. Nani wa kulingana nawe? Hakuna wa kufanana nawe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Pokea sifa Bwana, pokea wimbo Bwana, utukufu wako umetukuka sana. Hakuna, hakuna wa kulingana nawe, hakuna, hakuna wa kufanana nawe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Pokea sifa Bwana, pokea wimbo Bwana, utukufu wako umetukuka sana. Hakuna, hakuna wa kulingana nawe, hakuna, hakuna wa kufanana nawe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe.
Kwa shida, adha na hatari, nyakati za raha, katika huzuni, ustahimilivu, uvumilivu, unyenyekevu na huruma, upendo wa Mungu uonyeshwe. Ustahimilivu, uvumilivu, unyenyekevu na huruma, upendo wa Mungu uonyeshwe. Upendo wa Mungu hauwezi kushindwa, hautakabari wala kujivuna, hauhesabu mabaya, bali hufurahia na kweli. Upendo wa Mungu hauwezi kushindwa, hautakabari wala kujivuna, hauhesabu mabaya, bali hufurahia na kweli. Hauhesabu mabaya, bali hufurahia na kweli. Hauhesabu mabaya, bali hufurahia na kweli.
Asante rafiki, na asante sana kwa kuendelea kuwa shuhuda namba moja na mibaraka hii ya kipindi cha Kumi Bora. Naamini ya kwamba inaendelea kukumiminikia mahali popote ulipo. Basi endelea kuwa pamoja nami, lakini unaweza ukanicheki hivi sasa tuzungumze namna ambavyo kipindi hiki cha Kumi Bora kimeendelea kwa mbaraka kwako. Namba yangu ni 0675 402 404. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukaitumia hapo, na kura yako unaweza ukaituma hapo kupiga kura ili tuangalie juma linalokuja ya kwamba kura yako itakuwa imezungumza namna gani. Nafasi ya 4 sasa imekamatwa na Furaha Kwaya kutoka kule Nyamekoma kule Tarime. Imani ni Ushindi ndio jina la wimbo ambao umekamata nafasi ya 4, na nafasi ya tatu imekwenda kwa kumradhi, nafasi ya tatu imekwenda kwa waimbaji wa TUCASA kutoka SUA na wimbo wanaosema Niwe Baraka. TUCASA hawa nilikufahamisha na naendelea kukufahamisha ya kwamba wao wameonja baraka za kufanya kazi na Hope Recording Studio. Audio pamoja na video nzuri sana utaweza kuitazama hapo, kazi ambayo imefanywa na Hope Recording Studio. Katika nafasi ya tatu, Nifanye Niwe Baraka ndio wimbo na waimbaji wanaitwa TUCASA SUA. Na nafasi ya pili, Nyegezi, wimbo wao unaosema Jina Lako. Tukabarikiwe hapo.
Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa aja. Piga vita vya imani, nguvu utapata, kwa imani tutashinda. Sisi tu washindi, imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Bendera yake ipepe, neno lake ni taa, ili njia ya Tutashangilia kwa imani walishinda, nasi tutashinda, hata wakishinda vyote, nasi tuwashindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Adui akinijia, sitamuogopa. Tuache mashaka mengi, Yesu yupo nasi. Tuvae kofia zetu, siache imani. Dunia tatetemeka, njoo tushangilie. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Wale watakaoshinda taji watapewa, mbele yao malaika wakimkiri Bwana. Mioyo yetu ya pendo, hapo tutashangaa, tutasifu jina lake Yesu Mkombozi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Katika mapito ya maisha, huzuni na kuchoshwa, palipo giza nifanye nuru, irejeshwe furaha. Iwe baraka, iwe baraka ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, iwe baraka, ni sala yangu, sala yangu, Watamwamini wakimuona nikitembea naye. Niwe baraka, niwe baraka, ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, niwe baraka, ni sala yangu, sala yangu, niwe baraka kwa mtu leo.
Nitoe bure nilivyopewa, alinipenda kwanza. Wahitaji niwasaidie, ndio utume wangu.
Niwe baraka, niwe baraka, ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, niwe baraka, ni sala yangu, sala yangu, niwe baraka kwa mtu leo. Niwe baraka, niwe baraka, ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, niwe baraka, ni sala yangu, sala yangu, niwe baraka kwa mtu leo. Jina lako ndiwe Bwana, wastahili sifa milele. Ndiyo maana tumekuja kukuimbia wewe Bwana. Mataifa yatambue utukufu wako Bwana, na wote wakuabudu, maana wewe ndiwe Bwana. Mungu wewe ni Ya wema wako duniani hadi na mbinguni, unatawala kote kote, ndiyo maana tunaziimba sifa zako ewe Bwana. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho.
Asante sana rafiki, na muda wetu ndio hivyo tena, umetutupa mkono, lakini basi katika siku hii ya leo sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambaye umeniambia kwamba umebarikiwa sana na top 10 ya siku hii ya leo. Nikwambie tu ni kura yako ndio ambayo imefanikisha haya yote. Nikukumbushe tu kwamba nafasi ya 10 imekamatwa na The Trio na wimbo unasema Namwamini, Upige Panda kutoka kwa New Jerusalem Brothers katika nafasi ya 9, na nafasi ya 8 COB Children Choir Yatosha Jangwani ndio jina la wimbo, na Haleluya kutoka kwa Mashiri Adventist Choir katika nafasi ya 7, ingizo jipya hili. Elisha 5 Umetukuka katika nafasi ya 6, na Namsifu Mwita katika nafasi ya 5. Mwimbaji huyu ambaye amerithisha na familia yake mpaka watoto wameamua kufata maji ufata mkondo wanavyosema, ndivyo hivyo ambavyo Namsifu ameamua kufanya. Kile ambacho Mungu amekibariki kwake amekipeleka pia kwa watoto wake, na watoto wake wanafanya vizuri kweli kweli. Sijajua kwamba kwa matokeo na kura za baadaye itakuwaje, lakini nilikwambia tu kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimezishuhudia mimi na tuko nazo hapa Hope Recording Studio na hapa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania ambazo ameimba pamoja na familia yake kwa ujumla. Nafasi ya 4 imekamatwa na waimbaji wa Furaha Kwaya, Imani ni Ushindi, na nafasi ya 3 imekwenda kwa TUCASA SUA, Niwe Baraka ndio jina la wimbo huu ambao umetoka kuweza kusikiliza katika nafasi ya 3, na nafasi ya pili Nyegezi, hao ndio ambao wamekamata nafasi ya pili juma hili. Jina lako ndio jina la wimbo. Na nafasi ya kwanza ambayo tunahitimisha nayo kipindi kwa siku ya leo, nikishukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami, nikwambie tu kwamba unaweza ukatazama kipindi hiki pia kupitia YouTube channel ya Prince Ema. Kaingia hapo ukabarikiwa na kipindi cha Top 10 ya siku hii ya leo na vipindi vingine ambavyo viko hapo. Baraka za Bwana zikaandamane pamoja nao, uendelee kuitazama na kuisikiliza AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania. Naitwa Prince Emmanuel, na nafasi ya kwanza imekamatwa na kwaya ya Sauti ya Nyikani, wimbo unaitwa Watumishi. Mimi ni Prince Emmanuel, Joli wa Bwana, ninakuacha. Kwa heri.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa.
kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Watumishi wake Bwana, haya tuamke sasa, ima tuungane sote, tufanye kazi ya Bwana haraka tena haraka, tusipoteze wakati. Bwana katupa kushinda, zaidi ya kushinda.
Ushindi katika damu, katika damu ya Yesu. Kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya wokovu. Mwokozi yu mbele yetu, kwa hiyo vita siyo yetu. Hatua kwa hatua tufuate mfalme wa ajabu.
Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Wakubwa pia wadogo, lugha kabila zote, tuepuke matengano. Mungu ni wetu sote. Enyi enyi kundi dogo, kamwe tusiogope. Mungu wetu wa upendo atufanya tushinde.
Ushindi katika damu, katika damu ya Yesu. Kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya wokovu. Mwokozi yu mbele yetu, kwa hiyo vita siyo yetu. Hatua kwa hatua tufuate mfalme wa ajabu.
Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Tumwombe, tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze, tutakuwa salama.
Atuongoze, tutakuwa salama. Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Yatupasa Roho awezaye atambia mioyo yetu yatoka kwa matunda, tuyazae matunda yalo mema. Tumwombe, tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze, tutakuwa salama. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo.